Yajibu ala alwaladi alqadir, inalazimika juu ya mtoto mwenye uwezo, maana yake kifedha, kinguvu. Annafaqatu ala alwalidaini alfaqiraini, kuwahudumia wazazi wawili ambao ni mafukara masikini. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ametoa amri na ametoa hukumu Mola wako mlezi, usijaribu kuabudu chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo na wazazi wawili wafanyie wema. Hii ni Suratul Isra aya nambari 23. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Anna Allah jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, amara bil ihsani ila alwalidaini, ameamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa min alihsani, na miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi wawili, alinfaqu alaihima inda hajatihima, ni kuwahudumia, ni kuwapa, ni kuwalisha, ni kuwavisha, ni kuwapa makazi yaliyokuwa bora inapokuwa kunahitajika kufanyika hivyo kwa wazazi wawili hao. Wazazi wawili hawana uwezo, wamekusomesha shekhe, wamekuangaikia shekhe, hawakula maisha yaliyokuwa mazuri, wanakwenda mbio, wanateseka. Kuna baadhi ya wazazi wameuza mifugo yao, kuna baadhi ya wazazi wameuza mashamba yao, kuna baadhi ya wazazi wameuza nyumba zao. Lengo ni nini? Watoto wao wapate masomo, watoto wao waweze kufaidika katika ulimwengu huu, ili iwe ni msaada katika siku za usoni. Sasa leo maal asafi shadide, baadhi ya watoto ni kama hii haki hawaifahamu ya kwamba wazazi wanapokuwa ni mafakiri wanahitaji huduma yako. Leo mtoto anamhukumu mzazi wake ya kwamba ni fukara masikini, kwamba alitesa, ni kwamba alikula raha, ni kwamba alihangaika na wanawake mbalimbali mpaka akawa hana kitu, amekuwa fukara. Leo mzazi yule vipi awe mzigo kwangu niweze kumwangalia mimi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, ulikuja hapa duniani ikiwa hauna kitu, watu wanakupokea unalia. Ukaja hapa duniani, baada ya kufika ukaanza kwenda mbio na kuhangaika, ukapata mali. Ile mali ambayo ulioipata kwenye kuhangaika kwako, kumbuka utaiacha katika huu ulimwengu, wala hautoondoka na mali hiyo ambayo leo ndiyo unaitumia kuwanyanyasia wazee wako, ndiyo ambayo unaitumia kuwadharau wazee wako. Ile mali utaondoka, utaiacha kwenye dunia. Na baada ya kuondoka, ndugu yangu katika imani, wallahi utakwenda kuulizwa juu ya kila shilingi moja ambayo umeitafuta ndani ya dunia hii. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Kila mmoja atakwenda ulizwa mali yake ameitafuta vipi na ameitumia vipi. Lazima kila mmoja aandae jibu na jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Takathur, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema Allah aliyowapeni. Miongoni mwa neema ni hiyo mali, miongoni mwa neema ni wazazi wawili. Kuna watu ambao leo Wanatamani kuwafanyia wema wazazi wao wawili, wanatamani kuwahudumia wazazi wao wawili, lakini wakija wakifungua macho hawakumjua baba, hawakumjua mama. Leo wewe una bahati, wazazi wawili unawaona na una nguvu zako za kuwahudumia. Milango ya pepo miwili kama hii unaacha kuifanyia kazi ukapate pepo ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo wapenzi katika imani, miongoni mwa ihsan, miongoni mwa wema, mimi na wewe tunatakiwa tuwafanyie ihsani wazazi wetu wawili. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishini na wazazi wenu wawili katika huu ulimwengu kwa wema. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 15. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, amara bisuhbatihima fi dunya, ameamrisha kuishi nao kwa wema wazazi hao wawili, bilma'rufi, kwa wema, kwa ihsan katika dunia hii. Wa minal ma'rufi, na miongoni mwa wema, alqiyamu bikifayatihima inda hajatihima, ni kusimama kwa kuwahudumia, kwa kuwatosheleza wazazi hao wawili pindi wanapohitajia.